Watanzania wenzangu, ni wepesi sana kuchoma mwizi wa kuku. Tukienda hapo kituoni hapo, unaweza kukuta watu wawili, mmoja aliiba kichane cha ndizi yuko lock up. Lakini mwizi wa kura atakuja kukagua kituo na kuahidi kuleta vioo na madirisha. Uongo ukweli? Mwizi wa kura ni kibaka tu kama vibaka wengine. Ndio maana CAG analalamika kwamba upotevu wa fedha ni mwingi, bunge halishtuki. Je, jambazi anaweza akamkamata jambazi mwenzake? Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hiyo. Tunahitaji katiba itakayoleta uwajibikaji, ambapo IGP akikusingizia unakamata unaweka ndani. Rais akiiba kamata weka ndani. Waziri akiiba kamata weka ndani. Katiba ambayo kila mmoja atakuwa salama. Kwa sasa Watanzania wanapotea kila mahali. Ukilalamika unaambiwa unashusha hadhi la jeshi. Pumbavu kabisa. Utashusha hadhi ya maisha ya mtu na hadhi, kipi cha muhimu? Maisha ya mtu na hadhi, kipi cha muhimu? Alafu na sisi tunakaa kibwege tu, tunakubali. Lazima tuwe wakali, tuwaambie hawa vibaka wanaishi kwa jasho letu, hawataki watoke wakakae nyumbani kwao.